Zana unazoziona mbele yako hapa ni matokeo ya kazi ambazo zimefanyika kwa mwaka wote huu wa 2019 kuanzia mwezi Januari. Na hizi ni baadhi ya nyavu kwa sababu zingine tumezihifadhi kwenye store ziko Malehe, Bukoba vijijini, na zingine ziko kwenye store za halmashauri ya wilaya Muleba. Kutokana na ukaribu na gharama ya kuzisomba tunapozikamata, kwa hiyo tunaziweka kwenye maeneo ya karibu. Kwa hiyo hapa mbele yako au kwa siku ya leo tunazo jumla ya nyavu 196 za makokoro ya kuvua sangara ambayo huvutwa nchi kavu, lakini tuna nyavu zenye macho madogo ambayo hayafiki inchi 6 inayotakiwa kisheria 19,620, na nyavu ambazo walikuwa wanazungumza wavuvi pale zile za dabo ambazo zina macho zaidi ya 26 ziko 12,000. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia hapa tuna monofilament net 1880 na nyavu za dagaa ambazo zina macho madogo chini ya milimita 8 40. Thamani ya nyavu zote hizi ni bilioni 1.8. Kwa hiyo leo tunateketeza zana hizi ambazo mahakama imethibitisha ni nyavu haramu na imetoa kibali ziteketezwe. Kwa hiyo zinateketezwa kwa mujibu wa sheria.
Mimi nitumie fursa hii kuwapongeza idara ya uvuvi na ulinzi wa rasilimali za uvuvi katika mkoa wa Kagera kwa jitihada mahususi za ulinzi wa rasilimali zinazotoka na maziwa yetu yaliyo katika mkoa wa Kagera. Wamefanya kazi kubwa katika mapambano dhidi ya hujuma wa rasilimali zetu hasa katika ziwa Victoria. Na nitumie fursa hii kuwaomba wana Kagera tushirikiane na vyombo vyote vya dola kuhakikisha kwamba tunatokomeza hujuma dhidi ya rasilimali zetu na hasa katika ziwa Victoria. Wametumia fedha nyingi kwenda kununua dhana au zana ambazo hazina sifa zinazohitajika. Fedha kutumia 1.8 bilioni ingeweza kutumika kuwekeza katika vifaa sahihi vya shughuli za uvuvi katika maziwa yetu kwa uvuvi endelevu wa kizazi cha leo na kizazi kijacho. Kwa hiyo kubwa, rai ni kwa wananchi tushirikiane na serikali katika kulinda rasilimali zetu, yaani kutumia zana sahihi, lakini watoe taarifa kwa vyombo vyote vya dola kwenye shughuli za hujuma ambazo zinafanywa na baadhi ya wachache ambao katika sekta hii ya uvuvi.